Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Peter Karim. Hapa nipo mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati, katika ziara hii ya ubatizo ya mikoani. Hapa nipo na mtumishi wa Mungu anaitwa Silivia. Niko hapa kukuletea ushuhuda mkubwa sana. Shetani namna ambavyo alizuia ubatizo kwa huyu mtumishi wa Mungu. Na kama unavyoona kuna kisu hiki hapa. Hiki kisu ni shetani alikuja na hiki kisu ili aweze kunimaliza kwa sababu tu ya ubatizo ambao Yesu Kristo ameukusudia, ubatizo wa kweli kwa jina la Yesu Kristo. Sasa majuzi tarehe 18 tukiwa tukitoka mkoa wa Kilimanjaro wilaya ya Moshi, baada ya kumaliza ubatizo tukija mkoa wa Arusha, nikapokea meseji ya vitisho vya shetani. Shetani alimvamia huyu dada, alipomvamia huyu dada, baada ya hapo akawa hajielewi sasa, na huyu alikuwa yuko hapa Babati, akamvamia. Alipomvamia hajielewi, shetani akachukua simu. Alipochukua simu akaanza kutuma meseji za vitisho kwamba ukifika huku damu itamwagika, wewe hautaki kumbatiza huyu kwa jina la Yesu. Kwa nini? Meseji nitaziweka hapo ili muweze kuona namna shetani aliinuka mwilini na kupambana kupitia kutuma meseji za vitisho kupitia simu yake huyu, na yeye mwenyewe hata hajui, haelewi kabisa. Sasa shetani anajua ubatizo wa kweli ni kwa jina la Yesu Kristo na ubatizo wa maji mengi ya asili. Ndio maana shetani aliinuka kwa ukubwa kwa ajili ya kuzuia ubatizo na akatoa vitisho kwa kwamba siku hiyo nikifika hapa Babati damu itamwagika. Na Lucifer anasema, Lucifer, leo utaonana na mimi moja kwa moja. Lucifer, uwezi ukambatiza huyu binti kwa kuwa huyu binti ana huduma kubwa, akibatizwa tu kwa jina la Yesu maana yake ataachana na mimi, maana yake hapo nitamkosa. Haleluya, atamkosa huyu binti kwa sababu atakuwa amebatizwa ubatizo wa kweli. Lakini yeye mwenyewe atakushuhudia ulikuwa sio ubatizo wake wa kwanza, alishabatizwa, lakini haukuwa batizo sahihi. Lakini kwa sababu huu ulikuwa ni ubatizo sahihi, ndio maana shetani aliinuka kwa ukubwa. Kwa hiyo wengi wanazuiliwa kubatizwa ubatizo wa kweli kwa sababu shetani anajua ukibatizwa tayari hana sehemu tena kwako. Sasa siku ya leo asubuhi, kipindi tunajiandaa kuja kwenye ubatizo, nikapokea message. Ile message tena walikuwa wamemvamia huyu, akamwambia sasa tunakuja kuonana huko unakokwenda kubatiza, kwa sababu tumebatizia hapa Manyara, Babati hapa kuna ziwa linaitwa Ziwa Manyara. Kama ambavyo unaweza ukaliona, ndio tumebatizia hapa. Akasema nataka tuje tuonane huko uso kwa uso. Message hizo nadhani mnaweza mkawa mnaziona. Kwa hiyo sasa kipindi amekuja anasema leo nimejipanga, kumbe akawa amemvamia tena, ajielewe, amebeba kisu. Amebeba hiki kisu. Kipindi huyu dada tunamuombea kumfungua sasa hapa.
Sasa
Tunaponda njia zako, tunaponda njia zako, tunaponda njia zako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
wako katika jina la Yesu Kristo.
Tunavunja njia zako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunavunja ngome zote za kuzimu, tunavunja falme na mamlaka yote ya giza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sasa nakufunga kwa jina la Yesu, nakupigisha magoti chini wako kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Tunamng'oa mara saba, mara saba kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Yabo te te
Imeandikwa, mkono wa Bwana sio mfupi.
Fupi atashinda koko.
Tunakukamata kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nikukamata.
Leo unang'oka na utawala wako wote katika jina la Yesu. Moja, kwa jina la Yesu.
Ng'oka!
Mbili,
Ng'oka kwa jina la Yesu.
tatu,
Ng'oka kwa jina la Yesu.
nne,
Ng'oka kwa jina la Yesu.
kolabasata kalaba, tano,
Ng'oka kwa jina la Yesu.
tekatarabasaya robasakatarabasaya, sita.
Ng'oka kwa jina la Yesu.
Tayari kashaishiwa, hana chochote tena. Kuanzia sasa hivi kusanya kila kilicho chako, na Silivia kuanzia sasa yuko huru, na kuanzia sasa Silivia yuko huru. Siri yako imefichuka, siri yako imefichuka na tayari Huna sehemu wala huna mamlaka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kusanya kile kilicho chako. Nahesabu mpaka tatu, ukusanye. Kusanya, kusanya. Moja, kusanya. Mbili, tatu, kusanya vyote kuanzia sasa katika jina la Yesu. Huna mamlaka naye kuanzia sasa katika jina la Yesu. Tunamuoa sasa, tunamalizia kwa hesabu 7 yenye ushindi iliyobeba mamlaka na uweza katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, Lucifer na jeshi lako lote tunakung'oa ndani ya Silvia kwa mamlaka ya jina la Yesu. 7.
Toka kwa jina la Yesu.
Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tera basokotoro bosa.
Tera
Lema sheketere bosa.
mandara. Kora basato rabasaya.
Lema sakatara bayano. Repa seketere.
Rika karabasa.
Eko.
Lucifer mwenyewe ndo ameinuka kupambana, akasema nataka niwape zawadi. Nataka niwape zawadi, subirini nichukue, kuna kitu changu nimeweka. Tukagoma, tukamwombea. Alipofunguliwa ndio baadaye ufahamu unakuja, anasema mchungaji, mimi nilibeba kisu. Nakumbuka nilibeba kisu, yani kuna nguvu ilinishurutisha kubeba kisu, nikashangaa. Kwa hiyo shetani manake alibeba kisu ili aje anichome, aniangamize kwa hiki kisu. Kwa nini? Kwa sababu tu ya ubatizo wa kweli ambao Mungu ameachilia neema hii nizunguke karibia mikoa 10 ya Tanzania ikiwemo mkoa huu wa Manyara. Kwa hiyo nimekuletea ushuhuda huu ili uweze kusikiliza machache kutoka kwa mtumishi wa Mungu ili uweze kujua mapenzi ya Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe watumishi. Kwa majina naitwa Sylvia Siriakus, nimeokoka na mpenda Yesu. Mara yangu ya tatu kubatizwa. Ubatizo wa kwanza niliupata nikiwa kanisa Katoliki, na ilikuwa ni ubatizo wa maji, lakini ulikuwa sio sahihi. Baada ya kuokoka nikaja kubatizwa, ulikuwa ni ubatizo wa kisima, lakini ulikuwa ni kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sikubatizwa katika maji ya asili. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba natakiwa nirudie ubatizo ili nitimilize haki yote. Na baada ya kusikia hili tangazo la ziara ya ubatizo, nilisikia furaha sana kwa sababu nilikuwa natamani sana kubatizwa, lakini haikuwa rahisi. Adui alijiinua. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 20 nilianza kuumwa. Ilikuwa ni Jumapili tarehe 19 niliumwa. Nilikuwa niko katikati ya ibada, lakini ghafla hali yangu ikabadilika. Mapigo ya moyo yakawa na kama yanaondoka, yanapiga kidogo, lakini pia na mwili ulikuwa una sweti sana. Nikawa nasema hii ni hali gani tena? Nikawa nasema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Ile hali ikakata. Lakini kuamkia tarehe 20 hiyo hali ikazidi kwa ukubwa. Adui amenipiga kwa ukubwa sana. Nikaanza kupata mashambulizi, kichwa kikawa kinaniuma, kiuno kikawa kinaniuma, miguu ilikuwa inaanza kuniuma na mwili wote ulikuwa unaanza kuniuma. Nikajua kwamba hapa ni adui ananizuia ubatizo, lakini Mungu akajitukuza. Kwa hiyo ikaja tarehe 19 kuelekea tarehe 20, nilikuwa nasikia hali ambayo ni ya tofauti sana. Nilikuwa najisikia hasira, nikawa natamani tena kutokwenda tena, kutokwenda tena. Kwa hiyo leo kuamkia asubuhi nilikuwa yani kwanza tangu jana usiku nilikuwa naumwa, yani naumwa kiuno kama napata uchungu wa kuzaa kabisa. Nikaanza kuharisha, tumbo likawa linaniuma, usiku sijalala kabisa. Kwa hiyo nikampigia mchungaji, nikamwambia mchungaji, mimi kwa kweli hali yangu sio nzuri. Maana mpaka mwili ulikuwa unatetemeka kwa sababu nilikuwa nimeishiwa nguvu tayari. Kwa hiyo mtumishi pale akaomba na mimi, namshukuru Mungu akanitia nguvu, nikaweza kuja mahali hapa kwa ubatizo. Lakini kabla sijaja, wakati nyumbani najitayarisha, kuna nguvu ilinishika, nikawa nimeshika kisu. Lakini sasa nasema, yani sasa nikawa katika hali ya kutojielewa. Nikawa nasema hichi kisu nakishika, lakini naenda kukifanyia nini? Lakini ile nguvu ilikuwa inanicontrol. Nikakichukua, nikawa nimekeka hapa kifuani. Nikasema lakini hichi kisu mbona mimi sikielewi kazi yake? Naenda kubatizwa kisu cha nini? Lakini ni ile nguvu sasa ndio inanishurutisha. Basi nilipofika hapa nikaanza na kusema kile kisu ni cha nini? Ghafla nikawa ile nguvu tena ikaja ikaniambia niweke kwenye begi. Kwa hiyo nikakiweka kwenye begi. Lakini sasa baada ya kuanza kuombewa, ule ufahamu unarudi, ndo nikamwambia mtumishi, kuna kisu ambacho nilikuwa nimekibeba.
Lakini nilikuwa najiuliza ni kwa nini nabeba, lakini kuna ile nguvu ambayo ilikuwa imenikamata kufanya hilo. Lakini namshukuru Mungu, adui alijiinua, lakini Mungu amenishindia na nimepata kubatizwa ubatizo ulio sahihi kuitimiza haki yote. Haleluya. Amen. Kwa hiyo namshukuru Mungu, watumishi wa Mungu wakaniombea kabla ya kwenda kubatizwa, nikaungama dhambi zangu pale mbele za Mungu kwa kupitia watumishi wake, na baada ya hapo nikaenda kubatizwa. Namshukuru Mungu, yani nimeingia kwenye maji vile nikabatizwa. Kwa kweli najisikia tofauti sana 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 sana, sio kama nilivyotoka. Yani nilipoingia kwenye maji nilipotoka ni tofauti sana. Nasikia nguvu za Mungu, nasikia uwepo wa Mungu, nasikia amani ya Mungu, nasikia furaha ya Mungu. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye kama hujabatizwa ubatizo ulio sahihi, huu ndo muda sahihi, huu ndo muda sahihi wa kufanya kutimiza haki yote, kwa sababu Yesu yu karibu kuja. Tutengeneze mambo ya nyumba yetu ili pale Yesu anapokuja basi tukapate nasi kunyakuliwa pamoja naye. Kwa hiyo nilipoingia kwenye maji pale, nilikuwa nasikia nguvu kubwa sana ya Roho Mtakatifu. Nikaanza kunena, lakini nikapata kujua kwamba kwa namna nilivyokuwa nanena kabla ya kubatizwa ni tofauti na nilivyonena siku ya leo. Yaani siku ya leo Roho Mtakatifu alinifurika zaidi na nguvu zake. Kwa hiyo na nikahisi bubujiko kubwa sana, na hata kunena kwangu Roho Mtakatifu amekubadilisha. Kwa hiyo namtukuza sana Yesu Kristo. Amen.